Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia katika siku ya leo. Kabla ya yote ya kusema, nitampa Mungu heshima na utukufu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya saa hii ambapo nakwenda kusema maneno yako na yale ambayo Mungu umenisemesha. Nipe neema mwanao kunena kwa ujasiri, na pia nipe neema ya kunena kwa sawasawa na mapenzi yako. Nami nakabidhi kipindi hiki mikononi mwako, e Bwana. Majeshi kajitwalie utukufu, mimi nipungue, wewe uzidi ndani mwangu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba utukufu wako Baba kwa unipate kuonekana. Nami neno lako kwa livuvie nguvu yako, na kila atakayeenda kusikia akapate neema ya kupata kitu kutoka kwa maneno hayo. Nijalie kunena sawasawa na mapenzi yako. Najikabidhi wakfu mikononi mwako, na kabidhi wanaotusikiliza kwenye YouTube, hata kwenye TikTok. E Bwana, tupe neema machoni pa uso wako, ni katika jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu tena. Ni siku nyingine ambayo Mungu amenipatia kusemezana nanyi katika njia ya neno lake. Kabla yote nitasema yale ambayo Mungu ameniagiza kuyasema kama apendavyo yeye. Ilikuwa siku ambayo siikumbuki, lakini Bwana ameniagiza vitu vingi sana. Kwa hiyo ananipa neema ya kuachilia kidogo kidogo. Naliona watumishi wengi wako mbele yangu, makundi kama matatu, kundi la watumishi, kundi la watoto, kundi pia la wamama. Makundi haya yote matatu nikaona kwamba ilikuwa ni saa ya jioni sana, yani muda jua linazama. Ndipo nilipoona kwamba wananisubiri niwape neno ndani ya yale makundi matatu. Ndipo niliposogea nikawa, yani hata kufungua Biblia nikawa siwezi kufungua sababu ya muda umekwisha enda sana. Ndipo nikaanza kuwaambia watu wale watumishi kwanza, nilianza kuongea na watumishi hapo. Nikawaambia, nendeni mkawaambie watu wenu, heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Neno hilo linatoka katika Mathayo 5:8. Anasema heri wenye moyo safi maana hao watamuona Mungu. Nilisoma tu kwa kichwa maana muda ulikuwa umekwisha enda sana. Nikawa nawaambia watumishi waende wakawaambie kule kanisani. Mtumishi unanisikia au mtu unanisikia kwamba Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Tuwaambie watu habari njema, tena habari ya kweli. Kwa hiyo umepata neema ya kuwa na kanisa, umepata neema ya kuongoza watu au kusimamia watu, onyesha kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu isipungue ndani mwako. Usipindishe kwa sababu kazi hiyo uliyopewa sio ya kwako, ni ya Mungu. Kwa hiyo ameniambia kwa nini umeacha kazi yangu? Na mimi nikasema Mungu nisamee, nisaidie, nitie nguvu, nitasema. Vitu vingi amenipa vingi sana. Kwa hiyo moja hivyo vingi ndio moja kingine ndio hichi ambacho nakiachilia. Kwa hiyo nendeni mkawaambie watu habari njema za Kristo. Msipindishe, kama ni kuonya onyeni kanisa, ili watu wakae vizuri na Mungu, wawe na mioyo safi, ndipo watamuona Bwana. Pasipo na moyo safi hawatamuona Bwana hata kidogo. Kwa hiyo nina nena yale ambayo Mungu amenituma. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Niongea kweli ya Mungu, waelekeze njia ya Mungu, usitafute maslahi tu. Hapana. Mungu amekuweka mahali hapo uchunge, kama alivyopewa nafasi Musa achunge apeleke watu Kanaani. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo katika siku ya leo. Mungu wa mbinguni anatukumbusha hayo. Ni juu ya viongozi, idara, hata kama ni mtu ambaye amepata nafasi ya kuongoza watu, idara au taasisi. Tuiseme kweli ya Kristo ili Mungu atukuzwe ndani ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema ambayo Mungu amenituma niyaseme. Kwa hiyo unapoenda kinyume, ghadhabu ya Bwana iko juu yako. Kwa hiyo unapopindisha kweli ya Mungu unaelekeza watu vibaya, na maana utadaiwa watu sio wa kwako. Ni watu ambao Mungu amekukabidhi ili walee na kuwafikisha mbinguni. Hawatafika mbinguni pasipo kiongozi. Ndio maana hata enzi zile Musa alipopata neema akapata neema kuongoza watu. Waliongoza mpaka sehemu ilifika mahala Mungu anamwambia sasa wewe hautawafikisha Kanaani. Anamwandaa Musa ni Joshua kwa ajili ya kuwapeleka watu wale Kanaani. Kwa hiyo kiongozi ni taa. Kiongozi, yani kiongozi niseme ana nafasi kubwa sana kwa watu wengine chini. Kwa hiyo uwe na moyo mkuu, maana ni wewe utakaorithisha watu hao katika nchi ya ahadi. Nchi gani? Nchi ya uzima wa milele. Kwa hiyo msikie maneno ya Mungu, simameni katika kusudi la Mungu ili watu wafike mbinguni. Hicho ni kipengele. Kwa hiyo maana ya saa jioni, maana saa imekwisha. Ndio maana Yesu anasema niko mlangoni, niko mlangoni. Ni kweli dalili tunazoziona katika ulimwengu huu ni wakati wa mwisho. Kila mmoja ajiandae, kila mmoja atengeneze njia yake mwenyewe. Yaani atengeneze mahusiano yake mazuri ya Mungu.
Hakikisha kabisa unatengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu. Tunapoyaona vita vinatokea, mambo mbalimbali yanatokea makubwa ya kutetemesha. Sasa hivi dunia haina amani, dunia haiko vizuri. Tunapoyaona haya, si kwamba ni mchezo. Kristo anakuja na anarudi. Bado mtu mmoja mmoja anaondoka na kufa. Bado wengine ndio wanasikia ajali, wengine si vita. Yote haya yametabiriwa katika Biblia. Kwa hiyo mpendo mwenzangu, mtumishi mwenzangu, shika sana ulicho nacho, asije shetani akakitoa akakiondoa. Hiyo nimemaliza kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ilikuwa ni mwaka huu Mungu amenipa neema, nikaona tena kitu kingine. Nikaona minara miwili mbele yangu, kushoto na kulia. Alafu minara ile ilikuwa inashangaza kidogo. Imesukwa kwa namna ya ajabu. Mbele kule kulikuwa kuna kitu ambacho yani kama unapanda ukienda ukifika kule mbele kuna kigeti. Kile kigeti kilikuwa kinafunguka endapo kama unastahili kuingia kule. Mkono wa kulia sasa. Ukifika kule mbele kulikuwa kuna uwanda mzuri, watu wanakaa kule, yani kama tu duniani kama hapa tulipo. Na mkono wa kushoto hivyo hivyo. Lakini mkono wa kushoto niliona kulikuwa hakuna kizuizi chochote kile. Na niliona watu wakipanda mkono wa kulia wanaostahili. Ukifika pale kigeti kinakufungulia unapita. Lakini mkono wa kushoto ukifika unaingia tu. Ilikuwa ni kama ni sehemu ambayo unaingia bila hata masharti yoyote yale. Nikaona wimbo wanaoimba, nikaona wababa wazuri sana wanaimba mbinguni. Kwenye ule uwanda. Walikuwa wameshika yani ule wimbo mpaka leo siwezi kukumbuka kile maneno yake, mpaka leo nayakumbuka. Biti ni la biti la ajabu sana, tofauti na mabiti duniani. Amen. Nikaona baba umeshika wanamwimbia Mungu kwa uzuri na utakatifu. Maana anasema hivi, tangia mwanzo mpaka mwisho Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Na walikuwa wanaimba wafu wako vizuri, huku mkono wa kushoto walikuwa yani wana huzuni. Na mimi nilipiga kelele kama mimi nastahili kwenda mkono wa kulia. But nilipambana sana. Nikawa nakusanya watoto na wanakusanya watoto ili twende katika mkono wa kulia. Niliona karamu ikiwekwa pale, watu wanakula kifahari. Kuna mtumishi mwingine niliwajua, wengine sikuwajua, wengi sana, yani wengi. Lakini hiyo ni taarifa ambayo Mungu anatupa. Biblia inasema Yesu atabagua kondoo na mbuzi, kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Pia nikaona wahubiri wengi, baadhi niliwajua wako mkono wa kushoto. Mpendwa, tunasisitizana, Mungu atupe neema. Nikaona wale watu wanapanda, jamani, twendeni mbinguni. Alafu ninapoonekana wengi wataenda mbinguni wa baba. Niona baba ndio wengi kuliko hata wa mama. Mapambo na vitu vingine ambavyo vinatuzuia vidogo vidogo hivi ambavyo viko ndani ya maisha yetu. Tuangalie sana wamama na vijana na pia na wadada. Mungu atupe neema. Yaani wale watu walikuwa na sura kama moja, wanamwimbia Mungu katika uzuri na utakatifu. Yaani mabiti yake nimekuambia hayapo, sijasikia mdundo hapa duniani. Mungu atupe neema sana. Lakini kulikuwa kuna kizuizi ambacho kinakuzuia kuingia kiholela, yaani mpaka wewe uwe unastahili. Na ndio maana Mathayo 25, nadhani 25 mstari wa 33 anasema ataweka kondoo, kwanza nianzie 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mataifa yote yani tutakusanyika mbele yake. Huyu ni Yesu. Ataanza kubagua kama vile mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Unaona? Atawaambia kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Ndio kama nilivyoona ile minara miwili, ndivyo itakavyokuwa. Kwa kweli jambo la kulani sana, yatupasa tuwe makini sana kuliko tunavyoweza kufikiri. Bwana Yesu atuhurumie sana. Simameni vizuri. Kila mmoja inamhusu. Simama vizuri. Unahubiri ndio, ni nabii ndio, ni huduma gani unaifanya ndio, lakini angalia sana uhusiano wako na Mungu. Usije kama kibao kinachoeleza hiki, tunakwenda Tabora kilomita kadhaa, tunakwenda Dar kilomita kadhaa, Rwanda kilomita kadhaa, lakini vya wewe kwenda unakuwa kama yaani kielezo tu, lakini wewe huna kabisa mpango wa kwenda mbinguni. Mungu na atuhurumie sana. Jamani, karamu ya mwana kondoo ipo. Ipo, watakaosimama mpaka mwisho watapata hiyo neema. Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kumbe ukisimama mpaka mwisho ndio utathibitisha neno la Mungu linasema nini. Wangefufuka waliokufa, ungejua kwamba Kumbe tuko wapi? Wenye dhambi angekwambia niko huku nateseka. Tajiri, maisha ya Lazaro na tajiri ni fundisho kwetu. Lazaro alikuwa mcha Mungu, alipomaliza safari na kifuani kwa Ibrahimu akapumzika. Tajiri alikuwa anaishi maisha ya anasa duniani, alipokufa zamu yake ikaanza. Bwana Yesu atuhurumie sana. Akaanza kutamani tone la maji. Anasema nipate kuburudisha ulimi wangu. Tone moja analitamani. Duniani amekunywa bia za kutosha. Duniani amefanya maisha ya anasa ya kutosha. Lakini anatamani tone moja. Moja tu. Ipo siku utatamani kutengeneza na Mungu na muda huo hautakuwa nao. Anamwambia, Baba Ibrahimu, mwambie Lazaro atume angalau katone kamoja nipate kuburudisha ulimi wangu. Mungu atusaidie wanadamu. Tunaishi lakini hatujui. Maisha yetu ni mafupi sana kama unavyoweza kufikiri. Yaani yamefungwa yako, yani yako tumefungwa macho. Unaweza kusema yani ni amani, kumbe si amani. Mtu angejua leo anakufa, angekimbia, angetoa hata mali zake, akakata rufaa. Lakini anajikuta tu ameshaondoka, ni tajiri, ana uwezo, ana namna gani? Lakini saa inafika anaondoka. Hata angekuwa ni mchawi kiasi gani, mkubwa kiasi gani, anaaminika kiasi gani, wangekuwa wapi sasa? Tungeona kwamba hao ni wa thamani sana. Lakini maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Saa ikifika, uwe ni mkuu, uwe ni nani, uwe huna kiongozi, uwe ni rais, uwe ni nani, yaani unaondoka katika uso wa nchi. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana bwana harusi yuko mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuonya katika maisha haya tunayoishi matakatifu. Tuishi maisha matakatifu. Lakini Mungu ameweka njia mbili mbele yako. Kama alivyoweka njia mbili wakati ule wa kina Musa. Aliwaambia kuna mauti mbele yako, pia kuna uzima. Lakini kwa kuwa upendo wa Mungu ni mkubwa kwa mwanadamu, akasema chagua uzima. Kwa hiyo hata mimi mtumishi wa Mungu nakusihi, chagua uzima. Maana mauti kama mauti haitakupeleka popote pale. Mshahara wa dhambi wa aina yoyote ile ni mauti. Unaweza ukawa uibi lakini una dhambi zingine. Tengeneza mama, tengeneza kijana, tengeneza mtu yoyote ambaye unajua kwamba maisha yangu ni machafu. Tengeneza. Hii ni sauti ya Bwana. Bwana anakumbusha watu wasimame vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami ninafikisha yale ambayo Mungu amenipa. So wasema Ezekiel inasema kwamba umuonyapo mtu aache dhambi, damu yake umekwisha nawa. Lakini umwachapo mtu anafanya uovu, Biblia inasema damu hiyo nitaitaka mikononi mwako. Kwa hiyo vijana, sijui wa baba, wa mama, Mungu anataka nini kwako? Kwa nini Mungu akuumbe? Amekuumba ili umwabudu. Sio uende kuabudu miungu, hapana. Ili umwabudu yeye peke yake. Ndio maana mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako. Kwa nini umpende kiasi hicho? Anataka umpe heshima na nafasi ndani ya moyo wako. Usiwe kitu kingine ambacho sicho kinachomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbushana, si kwamba hatujui, kila mmoja anajua, lakini natimiza kile ambacho Mungu amenipa nikiseme. Amen. Najua mambo mengi nimeyasema, lakini hata haya pia ninayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kipengele hicho nimemaliza. Mungu akutie nguvu, akupe usikivu na akupe pia utii. Biblia inasemaje? Nadhani kama ni Samueli, kutii ni bora sana kuliko dhabihu. Kwa hiyo unaweza ukachukulia kitu chepesi sana, lakini ukashindwa kusimama kwenye kweli ya Mungu. Iko siku utaitamani hiyo nafasi, lakini hutaipata. Nasema na viongozi, nasema na watu wote, tengenezeni njia ya Bwana. Mwe ni waimbaji wa muziki, Mungu amewapa vipawa na karama hizo. Ngeukieni Mungu ingali bado na nafasi. Yaani hakuna nafasi ya kutubu ingali kama bado ukiwa hai. Tengeneza njia kijana, tengeneza njia binti, tengeneza njia hata wewe unayejiuza, tengeneza njia wewe unayeelewa, tengeneza njia wewe unayemcha, unayewanga. Tengenezeni, kila mmoja atengeneze mapito yake. Maana huo mwili ulionao, yani pumzi ulionayo, yani ni sio ya kwako, ni ya mtu, ni ya Mungu. Saa ikifika anavuna cha kwake. Mungu avunagi wanyama, anavuna cha kwake. Anavuna wapi? Mwanadamu anavuna shambani, lakini Mungu anavuna wapi? Anavuna kwa watu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Ingie kipengele kingine. Ni najua nimekisema huko na kule, lakini nikinyooshe vizuri. Ilikuwa kuna siku Mungu alisema nami, kanipa neema ya kuona mwisho wa dunia.
Yani kwenye unyakuo niseme. Alinipeleka nchi nyingi sana. Mambo niliona ni magumu sana kama yanavyoendelea kwa wakati huu. Nimesema nataka niyaseme ambayo Mungu amenipa, maana amenionya kwa nini hutaki kufanya kazi yangu. Nilitembezwa nchi nyingi sana na niliona maji mengi kwenye uso wa nchi, na maana chini kila mmoja alikuwa yupo kwenye maji. Ilikuwa vita ni vikali sana, tena mapambano ya hali ya juu mno. Watu walikuwa wanaona kama wanavyokufa kuku za mdonde. Nikaona kabisa, nipeka mpaka nchi inaitwa Norway, na sijui iliko, lakini sijui iko Marekani. Sawa. Nitembea nchi mataifa mengi sana akinionyesha, lakini Mungu alinilinda katika mapigano yale, sikufa, ili niyaone yanayoendelea. Bwana Yesu atuhurumie wanadamu. Nikawa akanipeleka mpaka kwenye lile kanisa ambalo alijenga Sulemani. Nikaona itakavyokuwa. Aliona msikiti ule umevunjwa, unajengwa kanisa lingine, na ndivyo ambavyo Mungu alivyonionyesha. Sasa hivi ni miaka kama miwili hivi amenipa hizo taarifa. Kwa hiyo nikaona pia anawekwa mchungaji mmoja, na nikaona kanisa liko katikati ya maadui pande zote nne, kulikuwa na watu walioshika silaha kali. Ndipo nilipoona Yesu akishuka katikati ya wale watu akiwaambia asiwepo mtu kukata tamaa, maana punde si punde kanisa linanyakuliwa. Nakumbuka nilichomwambia Yesu, nikamwambia watoto wangu Bwana, naomba na mimi niende nao. Ndipo Yesu alikuwa anaangalia muda akasema, yani asikate tamaa mtu hapa. Ndipo kanisa likasimama kweli, ule unyakuo, yani punde si punde tukaona tunanyakuliwa tunakwenda mbinguni. Kwa hiyo nikusii mwana wa Mungu, machafuko tunavyoona yakiendelea, haya yote ni utungo, yote yametabiriwa katika Mathayo. Muyaonapo haya yote, chukizo limesimama katika sehemu ya uharibifu, jua kwamba ni utungu. Kwa Yesu anarudi. Bado ananikumbusha kwamba niliona wakinyakuliwa tukiondoka, lakini anatupa haya ili tufanye nini? Tuhimizane katika uso wa nchi. Jamani, asiwepo mtu akata tamaa. Kuna wengine walianza vizuri, wanamaliza vibaya. Bila sema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Unaweza ukaanza vizuri kutumika, ukatembea na Mungu mwendo mrefu, ukafika mahali ukachoka, ukakata tamaa. Sikia neno la Bwana ambalo Bwana anakuonya siku ya leo. Amka, utubu, utengeneze, maana safari bado inaendelea. Ninaongea na watu wote, iwe ni uhusiano wako na Mungu peke yako, iwe ni huduma. Jamani, Yesu anasema nini kwa wakati huu? Anatutia moyo tusikate tamaa, tusivunjike moyo kwa sababu ya nyakati, maana nyakati zinapita nyingi ngumu za kutisha, na ndio maana unafika mara moyo wako unayeyuka, unakata tamaa. Hapana. Kile ambacho nikiona Yesu akisema kwamba asizimie moyo mtu, nami nasema kama kilivyo, asikate tamaa mtu. Iwe ni mama umefiwa, iwe ni kijana umekata tamaa, maisha yamekupiga nini, safari imekuwa ni ndefu, ndani ya safari kuna kujikwaa, amka. Umedondoka dhambini, tubu, tengeneza, imradi nafasi unayo matengenezo. Tengeneza mama, tengeneza kijana, tengeneza baba. Kweli safari inaendelea. Vitu ni vingi kwa wakati huu kwa wateule. Kanisa liko mahali ambapo sio pazuri. Uchafu mwingi umehamia kanisani. Adui amewekeza vitu vingi kanisani kiasi kwamba mvione kama ni vitu vya kawaida. Lakini waambie, sikilizeni neno la Bwana. Kuna mambo ambayo adui ameingiza mpaka kanisani. Bado tunasema yani tuko salama, lakini hatuko salama. Mambo yanaendelea kanisani mengine sio mazuri. Sikilizeni neno la Bwana. Angalieni mlikoanza ule ulokole wa kwanza mpaka sasa mko wapi? Nasema mko free, sijui yani uhuru. Uhuru umefika mahala mpaka mnaacha njia ya Bwana, mnaelekea njia ambayo sio nzuri. Mchukue kijana wa nje na kijana wa ndani wa kanisani. Usipo, yani tofauti yake ni Bwana asifiwe. Lakini maisha ambayo yanaishi ni maisha sio mazuri. Hawa watu mnawapeleka wapi? Amen. Biblia inasema nalikupanda kwa mzabibu mtu mwema, umegeukaje basi kwa mzabibu mwitu? Mungu ametupanda vizuri kuwa mwalimu, kuwa sijui nani, lakini ndani ya safari tunageuka, Tunaacha kweli ya Mungu, tunaacha uzuri wa Mungu, tunageuka kuwa mzabibu mtu. Tunakengeuka niseme. Mungu na atusaidie sana. Sasa hivi yani waambie kanisa liko hali mbaya. Hali mbaya kwa sababu gani? Tunaikataa sauti ya Roho, japokuwa mdomoni tunasema Roho Mtakatifu, lakini kweli hatumpi nafasi ipasavyo. Naliongea kwa ujasiri kabisa tena kwa yani naliongea vizuri sana. Hatujampa nafasi Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Japo tunamtaja kama ilivyosema, wengi wanataja tu kwa kinywa, kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Kumbe natakiwa ukimtaja Roho Mtakatifu umpe nafasi atawale. Kanisa huwezi kuliongoza kwa akili zetu, hatutaweza, hatutafikisha watu hawa tunaowaona. Wengine nikwambie hivi, ni kazi sana, ni bora upewe kazi ya kulima kuliko kazi ya kuchunga watu. Kuweni makini, maana hizo roho Mungu atawadai. Amen. Maisha haya nimesema hivi, ni wakati wa matengenezo. Mungu atakwenda kuvuna watu wengi sana. Sasa wanaondokaje? Unakuta yuko kanisani lakini ni mpulizaji mzuri, mchawi mzuri. Lakini ndio aliyeshikilia viongozi. Kwa kuwa macho ya Bwana mmeyakataa, ndio maana giza nene limetanda ndani ya kanisa. Hatujui nyakati za Bwana, tupo tu tumekariri kutoka na kuingia. Niwaambie, sikiliza. Kanisa alipoondoka Kristo, ndio wale aliwaambia hivi, aliwaambiaje wale wanafunzi? Mkae hapa hapa mpaka mtakapojazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini waliwaambia, walihimizwa wakae? Kama ni kisomo walikuwa wamesoma vizuri, kama ni nani walikuwa na uwezo, lakini hawakuweza chochote pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa sasa hivi linateswa kwa sababu Roho Mtakatifu hakuna. Wamemfukuzia mbali nje, japo kwa mdomoni mnamtaja, lakini mioyoni hayupo. Na ndio maana unakuta yani kanisa limevamiwa na nguvu za giza, mambo hayaendi. Tunaonyana katika Bwana. Amen. Rudini kwa Mungu. Wale watu wangefua kina Petro wa kwanza, mimi ningehamia huko kwao kabisa. Kwa nini matendo ya kwanza hatuyaoni? Yameenda wapi? Je, huyu Mungu amebadilika? Jibu inakuja, yeye niko ambaye yupo siku zote. Ndivyo amemwambia nani Musa. Kamwambia Farao, mimi niko ambaye niko. Kwa hiyo kumbe kama yupo kila siku, mbona sasa tuyaoni yale matendo ya kwanza? Tunafeli wapi? Imani hatuna, Biblia hatuna, kitu gani ambacho tunakifeli? Mbona kipofu unaweza ukaombea ukaombea mpaka ukachoka, haoni. Je, hiyo nguvu aliyosema nitawapa nguvu iko wapi? Dhambi imetufarakanisha na uso wa Mungu. Kanisa limekuwa ndo litoa majibu, lakini sasa hivi imekuwa ni hakuna. Kwa nini? Mmebeba vitu ambavyo mmeacha kitu ambacho yani karama zingine mmezitupa, huduma zingine mmezivunja, japo mnaziona. Mimi niwape tu ushauri watumishi, kama una hofu na huduma yote, kwa mfano karama fulani ambayo unaiona kwa mtumishi fulani, omba Mungu akupambanulie. Amesema zijaribuni zile roho. Kwa nini? Mungu aligawa kila mmoja na kipande. Hakuna mtu aliyepewa huduma zote tano zote akapewa na kaimudu kanisa lote. Hapana. Sisi sote tunaunda mwili wa Kristo. Na ndio maana kanisa liko tete. Kwa nini? Huduma zingine hamjazipa nafasi zifanye kazi. Macho ya Bwana hamtaki, sauti ya Bwana hamtaki. Hivi niambie, hiyo kanisa linaenda wapi? Kuna wakati walikuwa watu wakisimama tu kumsifu Bwana, yani kumtukuza Bwana, kuinua utukufu wa Mungu, mbingu zinashuka, watu wanaanza wanapata uwepo wa Mungu, hata mhubiri hasimami. Hiyo neema iko wapi? Haipo. Tunaferi wapi? Tunamtaka Mungu, lakini Biblia inasemaje? Wanataja kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Ndio maana hatuoni, tunapapasa. Macho hayo ulionayo unaona tu vitu vidogo sana, dagaa na mambo mengine mbalimbali, lakini sio jicho. Jicho la Bwana linaona mpaka kuzimu. Kwa nini tunavamiwa ndani ya kanisa wakati kanisa linatakiwa litoe majibu? Ni kwa sababu macho ya Bwana tutaki yafanye kazi. Ndio maana Mungu yani akileta ujumbe watu wanapuuza. Lakini sikieni neno la Bwana, enyi wanadamu wote mnaonisikiliza. Mungu hatabadilika. Mungu hatabadilika. Hata kama mngesema kiasi gani, lakini sauti ya Mungu ipo katika uso wa nchi, maana watakatifu wake wapo. Yaani haitakoma mpaka wakati wa Bwana kunyakua kanisa.
Tutapiga kelele, watakaosikia watasikia, watakaodharau wadharau sana, lakini tumenao. Kwa nini? Tunasema hawakutuambia. Hapana. Mnathamini uimbaji, mnathamini huduma zingine, walimu, sijui uinjilisti. Haya mengine ya sauti ya Mungu hamtaki hata kusikia. Lakini sikilizeni enyi wanadamu wote, kwa kuwa mnakataa sauti ya Mungu, ghadhabu ya Bwana iko juu yenu. Walipomkataa Mungu, Mungu naye aliwaacha. Kwa hiyo tunapokataa kuongozwa na Mungu, usitegemee tunaelekea wapi. Ni kubaya kipofu amuongoze kipofu mwenzake, jibu lake ni wapi? Ni shimoni wote. Ndio maana mambo hayaendi. Huyu anasema nimekombolewa na Bwana, nimo ndani ya Kristo, na huyu ambaye yuko nje ya Kristo, kiwaweka sawa sawa, yaani ukuta wengine wote wako vibaya. Kwa nini hatuoni ukombozi wa damu ya mwana kondoo? Hatuoni. Turudi kwa Bwana. Manabii wapo, waonaji wapo. Hata kama mtakataa, mkakataa siku zote, lakini waambie hizo huduma zipo mpaka wakati wa mwisho. Wengine wanasemaje? Ili enzi zile za kale walikuwepo manabii, sasa hivi hawapo. Pole sana. Manabii nikuambie wapo. Waonaji wapo. Hizo huduma Mungu ameziweka kwa ajili ya nini? Ameweka kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana vidole vitano hivi vyote vina kazi. Hiki kisema kazi gani? Wewe una hasara. Kila mmoja amewekwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio maana kazi mambo ya Mungu hayaendi ni kwa sababu tumeacha vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa tuwe navyo ndani ya msingi wa kanisa. Mungu wa mbinguni akupe neema ya kuelewa. Kikaidi, kaidi vizuri. Kinyamaza, nyamaza vizuri. Lakini Bwana asema ukimkataa naye anakukataa. Usiposimama sawa sawa tutasikia unavunwa wewe, ili Mungu aandae mtu mwingine, Joshua mwingine wa kuchukua, wa kupeleka watu Kanani. Mungu wa mbinguni akusaidie, akupe neema ya kuelewa. Narudia tena, hatuwezi kuongoza kanisa kwa akili zetu. Hatuwezi kujua hata watu tunaotembea nao. Na mbaya zaidi, kwa kuwa unakataa sauti ya Mungu na macho ya Mungu, unatembea ujijui. Kikulacho kiko wapi? Kiko nguoni mwako. Yaani kiko karibu sana, adui yako hayuko mbali, yuko karibu na wewe. Unakuta ni askofu wa chini yako ni agent. Unakuta wewe chini mchungaji, baraza lako na majenti hata watano, wote wapulizaji. Wanawakilisha nini? Wananyonya nguvu ya Mungu. Wanaharibu kusudi la Mungu. Ila wewe hujui kama wanaharibu. Kwa nini? Umepigwa upofu, hauoni. Na wenye nguvu ya Mungu unawakataa. Unaweka wale ambao wako vibaya. Pole sana na Mungu akusaidie. Kipengele hicho na hama na ingie kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nasema yale Mungu aliyonipa. Amenipa mambo mengi sana. Nataka niyaseme na mimi nipumue, maana amenionya. Nikaona pia nimalize kwanza kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya yale maono ya mwisho. Niseme hivi, Mungu wa mbinguni viongozi awape neema, viongozi wa nchi, viongozi wa dini. Msimame vizuri na Mungu. Mungu akiwa upande wenu kama Yosafat. Yosafat alipokuwa amevamiwa na maadui, alimtaka Mungu, Mungu akaonekana kwao na akadhibitika. Maana alipokuwa katika kuomba, tunaona kabisa Mungu anatoa majibu. Anasema vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo hata nyie mnaopigana huko na kule, rudini tu kwa Bwana. Bwana yuko tayari kuwarudia nyinyi, kwa kuwa rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Nani Maombolezo inasema rehema za Mungu ni mpya kila siku. Rudini kwa Bwana, maraisi, viongozi, rudini kwa Bwana. Mungu amewapa neema ya kuongoza taifa fulani. Simamia haki ya Mungu, utapata neema machoni kwa Bwana. Nihame kipengele hicho, niko na shauri tu, rudini kwa Bwana. Uwe ni rais waaje, uwe ni kiongozi waaje, rudi kwa Bwana tu. Nyenyekea tu kama Daudi alivyonyenyekea. Mtaona nchi yako inakuwa na amani, utaona nchi yako inakuwa na furaha, na pia utakuwa uko vizuri upande wa Mungu, na utaongoza watu vizuri katika haki ya kimungu. Mungu wa mbinguni awabariki. Niende kipengele kingine, kisha nikaona niko kwenye habari ya kanisa. Nikaona kanisa lipo katika wakati mgumu, na kati nyakati zinakuja, hata kama hujaona lakini zitakuja tu.
Nikaona ile mateso kama ilivyoteseka enzi za mitume wa zamani. Naliona kila, yani wanatafuta wale wenye nguvu ya Mungu ili wawaharibu. Naliona yani maadui wako wengi sana. Maadui wako wengi sana wakiwinda watakatifu. Nasema na mteule, simama na vizuri na Mungu. Naliona wameshika vitu vyenye ncha kali, wakitoboa vichwa kabisa, wanatoboa. Nikaona watu wanapitia wakati mgumu sana. Yaani mtakatifu akiwepo hapa, anayefuata ni agent. Ndivyo ilivyo. We kagua, tumuombe Mungu, Mungu atakufungulia macho utaona. Kuna wengine yani wapo, unakuta kama ni mchungaji, anayefuata chini yako ni agent. Au kwenye baraza lako hata wawili watatu, yani wapo, yani maadui wamepenyezwa kila eneo. Kwenye hospitali wapo, kila eneo wamewekwa. Hasa haya mpaka ujue upate neema ya kuona macho ya rohoni. Nikaona wameshika vitu vyenye ncha kali, wanawinda watakatifu tu. Yale mateso mpaka leo nayakumbuka, sio mazuri. Neno la Mungu linasemaje? Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mama jifunge mkanda, kijana jifunge mkanda, mtumishi wa Mungu jifunge mkanda. Haya ni mambo ya rohoni. Kipuuza puuza, kiyashika yashike, Mungu akusaidie. Mwenye macho aone, mwenye masikio pia asikie. Habari njema ni hii. Kwa nini? Saa itafika yani ndani mtikisiko ndani ya kanisa. Kanisa litatikiswa. Hasa kama imani yako haitakaa vizuri na Yesu, wengi watamwacha Kristo kwa sababu ya vita, kwa sababu ya changamoto, kwa sababu ya mambo, kwa sababu ya vitu vile vigumu wanavyovipitia. Lakini kama utasimama vizuri na Mungu, Mungu atakupa neema. Ndio Isaya inasemaje? Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mungu atuongezee nguvu kama kanisa. Na kwa nini tushambuliane sisi? Kwa sababu muombaji anamshambulia mchungaji, au mwimbaji anashambulia, kwa mfano nisemeje, au kikundi cha Injili na Misheni. Ni adui. Sisi sote tunafanya, sisi sote ni watendakazi katika Bwana. Lakini kwa kuwa adui ameingia mpaka sehemu za kwenye sekta za Kristo, unakuta sisi kwa sisi tunapigana. Usijue ndani ya kile kundi kuna watu hata wawili watatu ambao si wa Bwana. Ndio maana Yesu aliuliza wanafunzi walimuulizaje? Bwana, haya magugu yametokea wapi? Akawajibu kwamba mlipolala shetani alipanda magugu. Tunaposinzia, kanisa linaposinzia, shetani anapanda vitu vibaya ndani hata ya kanisa. Kwa hiyo simama vizuri, anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Omba nguvu za Mungu siku zote juu ya maisha yako. Omba utakatifu uhusiano wako vizuri na Mungu, hata saa ikifika uwe vizuri. Amen. Tunapeana na kukumbushana. Najua unaomba, ongeza kuomba. Kushuka pale chini nasemaje? Huwapa nguvu azimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Anakuambia kwamba hivi, yani itafute yeye Isaya. Au nianze 29. Huwapa nguvu azimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Kumbe wengine wataanguka, wengine watazimia. Ndani ya safari ya imani hiyo. Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unaona, wengi wanadondoka, wengine wanazimia, lakini ndani ya hao wengine wanapata nguvu ya kusonga mbele. Unajua nikwambie, nikupe kitu kimoja. Utakuwa unashika hata 500, 10,000, elfu ngapi hao ulionao. Lakini Mungu akiangalia anakuta bado wako watano tu walioshikilia neno la Mungu sawa sawa, njia za Mungu. Jiulize hao wengine wote wanaenda wapi? Kaa vizuri na Mungu. Taka neema ya Mungu ya kufikisha watu Kanaani. Mtakula vizuri, mtalala vizuri, lakini mwisho wake jehanamu ipo mbele yenu. Maisha matakatifu Mungu ndiye anayataka. Kama nilivyoanza mwanzoni, anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Kumbe wasipokuwa watu wako na moyo safi, na maana mbinguni hawataenda. Na nyinyi mliokengeuka njia za Bwana, hivi nakusaidia kitu gani kuacha mapenzi ya Mungu? Unakuwa agent mpaka unakufa. Jehanamu ipo na nimekwisha iona, inatisha kama nini. Na pia niona watu wanaingia jehanamu, watu wengi mno. Kuna watu wamekaa kama lango la kuzimu. Mnaona ni wapo kanisani lakini ni lango la kuzimu. Wameshika Biblia lakini ni lango la kuzimu. Je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu ambao Mungu ametupatia? Wameshikilia Biblia lakini wako kikazi zaidi. Hata wewe Mkristo pambanuka, yani inua macho upambanuke, yani nisemeje, utoke gizani. Kama unaona kama havieleweki, angalia kabisa hapa, ili neno leo pewa kila siku, je, linanifikisha katika uzima wa milele? Amen. Mungu atusaidie sana. Tena sana. Kuna wengine wako yani kikazi zaidi, ni malango ya kuzimu. Wamesimamia lango la kuzimu. Babu japo kwa mtaja Yesu, Biblia inasemaje? Sio wote wamtaja Yesu Yesu, watakaoingia katika uzima wa milele. Kumbe kutaja jina la Kristo sio sababu. Kubeba Biblia kubwa sio sababu. Kujenga kanisa kubwa sio sababu. Je, unayaishi mapenzi ya Kristo? Uko katika njia nzuri ya Kristo? Kaeni chini mjihoji vizuri. Hawa watu mlio nao. Kaa tu chini peke yako tu chumbani ujiulize. Je, wanakwenda wangapi na wengine wanaenda kwa shetani wangapi? Jibu utalipata. Maana namna alivyo baba ndivyo alivyo watoto wake. Kama ukemei dhambi unasema tu tunaishi tu, ishi tu, lakini Bwana ataitaka hiyo damu mikononi mwako. Mimi ninasema haya kama Mungu alivyonituma niyaseme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja achunge neema aliyempa. Bila semaje? Na alikupanda kwa mzabibu nani mwema. Mungu ametupanda kuwa wachungaji, maskofu, wapi, kila eneo Mungu alikokuweka, alikokupanda. Chunga vizuri hiyo nafasi Mungu aliyekupa. Ni nafasi Mungu ya pekee amekujalia kukupatia, kukupa. Lea vizuri hao watu wafike mbinguni. Ni hasara kubwa kuona una kundi 10,000 watu au 5,000 unafika watatu mbinguni. Hao wote wameenda wapi? Jibu unalo. Mungu akusaidie, Mungu atutie nguvu. Lakini habari njema, uzima milele upo na jehanamu ipo. Ni wewe mwenyewe tu kuchagua. Na pia niongee na washirika, takeni nguvu za Mungu. Taka Mungu afungue ufahamu wako, afungue macho yako ya ndani, uone nyakati ambazo zinaendelea, afungue pia masikio yako, hata kama mambo yanagoma, lakini ujue uhusiano wako unaendelea na Mungu au ulikwisha toka zamani. Hiyo pia itakusaidia sana. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki. Nishukuru wote wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, kwenye TikTok. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tena tunaomba Mungu aendelee kutupa neema ya kuendelea kutoa vitu ambavyo Mungu anatupatia. Ninatambua msaada wenu, mchango wenu, na pia natambua nafasi yenu. Msikate tamaa, na pia unaposikia mambo mazuri imekubariki, mbariki na mwenzako. Share pale, onyesha ushirikiano pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimalize kwa kuomba. Na kama wewe uko tayari kutubu, fuatisha maneno haya. Na kama una shida yote ile pia fuatisha maneno haya. Ndani ya kukiri, Biblia inasema ukikiri kwa kinywa chako kwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, tayari umekwisha okoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika uso wa nchi. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuwa umenikomboa siku ya leo. Niliyekuwa nimerudi dhambini, sasa nimekwisha okoka. Baba, nakushukuru. Na uliye mgonjwa, weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza uzima kwa mtu huyu aliyesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naachilia pumzi mpya, naachilia nguvu ya uhai tena ndani ya safari ya imani, ndani ya safari safari yake, hata katika utumishi wake. Mungu mtetee na kumsaidia. Baba, maneno haya uliyonituma niyaseme, nami naweka mikononi mwako nikiyafunga kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tusaidie, na pia ongoza taifa la Tanzania na mataifa mengine. Ongoza viongozi, ongoza pia wale wote ambao wamesimama katika idara zote mbalimbali, katika taasisi za kuongoza watu, watetee Ninatubu kwa ajili yao, warehemu na kutakasa Bwana. Samehe mioyo yetu, maana ni wanadamu, tunanena, tunatembea sivyo ilivyo. Tunaomba toba mbele zako Bwana Mungu, tukumbuke, turehemu. Pia ponya kanisa, ponya watumishi, ponya mataifa yote yapate kukugeukia wewe Bwana. Naam, utukufu wako utakurudia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.